Ukifika Serengeti sasa hivi simba yule, ukifika nani yule, lakini ukifika sasa hivi wanyama wanajificha kwa sababu ya kengele. Kwe kwe kwe, kengele muda wote, mang'ombe yote yana kengele. Kwa hiyo simba wamejificha, wanyama wanajificha, lakini mazingira yale ya wanyama kuishi ambayo Mwenyezi Mungu ameyato yameharibika. Kwa hiyo mama akasema, lakini ukifika mule Ngorongoro brother, niliuliza kitu kimoja, wale wazee wanalia. Hapa kuna matabaka mawili lazima muelewe.
Kivipi?
Wazee wanalia kwa sababu watoto wanaliwa na simba.
Watoto wa
Watoto usiku majumbani, vijumba vyao ni vya kawaida. Kwa hiyo unaweza kusikia asubuhi mtoto kapitiwa na simba, watoto wanaliwa, watoto wanaumizwa, maisha ni magumu, hamna maji mule ndani. Mama amefika akaona sasa maisha gani haya? Huduma za afya hamna humu ndani. Kwa sababu ya mamlaka, huwezi kupingana na sheria za mamlaka.
Ni sahihi kabisa,
Pato la taifa kwenye tunahitaji kuingiza dola, watu wameongezeka, wako watu 100,000, mifugo wameongezeka wako 400,000, unafanyaje sasa?
ni sahihi.
Mama akasema watu wanakufa. Lakini mbaya zaidi ambalo unaweza kusikitika, mule ndani ukiuliza, na hata wewe leo ukitoka hapa tafuta, hakuna makaburi Ngorongoro.
Hakuna makaburi, watu walikuwa wanazikana wapi na
Hakuna makaburi. Wamasai wanazikana wapi? Kizungumkuti. Nimefika mule ndani mpaka Enduleni, Wamasai wanazikana wapi? Hakuna kaburi mule ndani.
Majibu aliyokupa
Majibu walionipa wakaniambia, bana, tunaomba mtusaidie tuhamie Ngorongoro, tuhamie Msomera.
wao wanazungumza.
Wale wakazi, ujue pale kitu ambacho nimekiona, kuna aina mbili tatu za watu wanaoishi mule ndani. Moja,